Huyu mwanamke ataenda kwa soko anunue hizi vitu. Uende ununue hizi vitu. Cabbage, sukuma, kitunguu, ulete. Shika. Chukua.
Wewe ndio utaenda soko. Umesikia? Hizo pesa ni wewe ulipewa. Na utaenda soko wewe mwenyewe. Uleta hizi vitu zenye umeniambia. Nasikia?
Kwa nini?
Wewe ni nani sasa mwenye utanituma?
Mi ndio mwenye hii boma.
Mwenye hii boma ulikuwa wapi nikiingia? Ulikuwa wapi nikiingia huku? Eh?
Unamaanisha uliingia kwa mzee wangu.
Niliingia na nikafika na ulikuwa umechelewa. Kwa hivyo, uende ulete hizo vitu zenye umeniambia zote na ulete.
Nikuleta kwa nyumba yangu na wanze hii tabia.
Eh?
Kwa mzee wangu.
Ulileta, mwenye alileta ni mtu. Ama unajifanya mweupe, mi mweusi. Ukijifikiria, fikiria nani amelipiwa mali kwa hii boma. Mimi ndio mwanamke.
Ulilipiwa? Ulilipiwa?
Eh? Ulikuwa wapi nikilipiwa?
Lini? Huyo mzee atakuja.
Pigia mzee wako simu muulize.
Atakuja.
Wewe mwenyewe ndio utaenda.
Atakuja na ataniona na utanijua.
Utaenda soko. Ama ukitaka ujue mimi ni nani, wewe ndio utaomba. Wewe ni kama mfanyakazi kwa hii nyumba yangu. Wewe ni maid. Angela, hebu niletee chakula. Na uniletee chakula ukidance hapa kwangu. La sivyo utatoka kama mwingine hapa. Sawa.
Angela, enda niletee kijiko.
Hakuna. Wewe mwenyewe ndio utaendea kijiko. Na baada ya kuendea, utaamka udansi vile amedansi, ndio uende chakula. Kijiko.
Angela, niletee kijiko.
Eh? Nakwambia uamke kaa, mimi ndio kusema.
Sawa. Hii maisha haitaweza. Sijui nitaomba Mungu mgani.
Na utadansi ndio uende kijiko.
Ni dance. Ni hivyo.
Enda kijiko. Watu wanajifanya hapa ati ni wanawake. Eh? Ati ni mweupe. Mweupe. Mimi ni mweusi na nimelipiwa mali kana kwamba.